إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu. Hakika waliofaulu ni wale wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika khutba yetu ya leo tutazungumzia kwenye unwan fadhailu sahaba, fadla za masahaba. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomtumiliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata uadui mkubwa kwenye kulingania dawa hii ya Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamjalia maswahaba ndio ambao watasimama na yeye kumsaidia kunusuru hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hiyo maswahaba wakawa na daraja kwenye umma huu kuliko watu wote wengine. Wewe leo hata ukafanya amali kiasi gani ya kheri haifiki robo ya amali aliyoifanya sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wamekuwa bora kwanza kwa sababu wao walichangulia katika Uislamu. Uislamu wakati unatangazwa mwanzo, wao ndio walisimama kuutetea Uislamu wakati unapigwa vita na maadui wa Uislamu. Wakasimama kuudhihirisha Uislamu, wakasimama kuufikisha Uislamu kwenye ulimwengu, kwani wao ndio wa kwanza waliomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa ugeni, mara nyingi mtu anaweza kukupa msaada wakati wewe huna shida, akaja akakuletea, utaona si kitu. Wewe tajiri milionia, je, mtu akupa 10,000 utaona kama zawadi ankupa, haikuwa athiri. Lakini maskini hana chakula, atoke mtu ampe 200, ataona amenifadhili sana, nilikuwa na njaa. Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa ghurba, Uislamu ni ugeni, maswahaba ndio wakasimama na yeye wakati ule wa shida, wakasimama kwa jihad fi sabilillah wakati wa dhiki, watu wanaenda kupigana na hata chakula hakuna, mpaka wengine wanataka kwenda vitani. Mtume anasema la ajidu ma ahmilukum alayhi, sina cha kuwapatukulia, mtakula nini? Sina chakula, hakuna gharama za kwenda vitani. Wanarudi wakiwa matozi yao yanatoka, yani macho yao yanatoa matozi. Wada'u ila Allah, masahaba wakasimama kuilingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma. Wabadhalu nafsa wan nafis.
Wakajitolea, nafsi zao zilikuwa rahisi mbele ya dini ya Uislamu. Mtu mwenzake anauliwa na yeye anasonga mbele. Faminhum man qadha nahba wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Watu wa kwenye safu ya vita, mtu anauliwa, huyu hakimbii, anafika pale pale alipouliwa mwenzake, na yeye anangojea apigane afe shahidi ama Uislamu ushinde. Wama badalu tabdila. Kwa hivyo wakajitolea nafsi zao, wanafis, na kile ambayo kilo ghali, mali zao zilikuwa rahisi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar Siddiq alikuwa ana pesa, pesa zote alizifilisi kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa aradhi atoe pesa zake zote kwa ajili ya Allah. Mpaka mara moja Bwana Mtume anamuuliza, madha tarakta li ahlika ya Aba Bakar, umewachia nini watu wako ya Abu Bakar? Bakar amwambia, taraktu lahumullaha wa rasulah, nimewachia Mwenyezi Mungu na Mtume. Kwa hivyo wakatoa maswahaba kilicho ghali, nafsi, ikiwa walitoa nafsi zao, mali hayakuwa na thamani mbele ya Uislamu. Kwa hivyo walipofanya haya, Allah akawajalia kuna sifa walizipata, mimi na wewe hatutazipata. Hata ukafanya ibada miaka yote bila hata kufanya kazi, ujifungie msikitini, hufiki amali walioifanya maswahaba. Wakapata sifa ambazo kwenye ummati Muhammad wote hakuna alopata sifa kama maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakawa na sifa mzuri ambazo walijipatia. Sifa ya kwanza ni wa kwanza kwenye Uislamu. Mtume amezungumza kuhusu Uislamu, anapigwa vita, wao wakajitolea kusilimu mwanzo. Kwa hivyo asabqu ila alislam, kule kutangulia tayari wao wako mbele. Asabru waqta shidda, walisubiri wakati wa taabu, hawakurudi nyuma. Leo mimi na wewe leo tuambiwe kuna watu hawajavuta msikiti, atoke imamu aseme bwana, haiwezekani msikiti uvundwe, tutautetea. Watatoka watu waseme ah, ya nini bwana, yani kushinda, yani watu watakimbia, watata msikiti wa Mwenyezi Mungu uvunjwe. Lakini maswahaba hakuacha bendera ya Uislamu kuanguka chini. Anauliwa kiongozi wa vita na bendera inashikwa na anauliwa mmoja baada mmoja, lakini hawakurudi nyuma kwa ajili ya kuinusuru dini. Walisubiri wakati wa shida na walipata as-suhbatu linnabii, wakawa ni watu marafiki wa Mtume, watu waliokuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, saa yote wako na yeye. Alhijra, miongoni mwa fadhila walizipata, walihama kwa ajili ya dini. Nani leo alisema mimi nimehama Malindi naenda pahali fulani kwa ajili ya dini? Hakuna. Maswahaba waliwacha mji wao wanaopenda Makka, wakawacha familia zao, wake zao na watoto, wakatoka wao kwa ajili ya Uislamu. Hizo ni fadhila walizipata ambaye hatuwezi kupata sisi katika umma huu. Katika umma huu fadhila walizipata wao sisi hatuwezi kuzipata. Wakawa viongozi kwenye elimu na amal, elimu zao wakifundisha watu na wao wakifanya. At-tablighi lid-din. Hizi ni sifa ambazo maswahaba walizipata ambao mimi na wewe hatuwezi kuzipata. Wakafikisha dini. Ndio leo tukazaliwa huku sisi Afrika tukiwa tuna misikiti na babu zetu ni Waislamu. Ni juhudi iliyofanywa na maswahaba. Tuangalie kwenye Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala awazungumza vipi hawa maswahaba? Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja fadhila zao ndani ya Qur'an, akisema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Muhammadun Rasulullah, Muhammad ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walladhina ma'ahu, na wale masahaba walokuwa pamoja na yeye, ashiddau ala al-kuffar, walikuwa ni wakali mbele ya maadui, hawawapi nafasi. Pambana na adui na pambana na yeye kwa ajili Uislamu usianguke. Ruhamau bainahum, wao wenyewe walikuwa wanapendana wanahurumiana. Tarahum ruk'an sujada, Utawaona wao kwenye ibada wamesifiwa wakirukuu na kusujudu. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wakitafuta fadla za Allah kutoka kwa Allah na radhi zake. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama kwenye nyuso zao kwa athari ya kusujudu. Alama hizo zitakuwa kesho siku ya Kiyama, watakuwa na alama kwenye nyuso zao. Dhalika mathaluhum fi Taurat, huu ni mfano Allah amepiga kwenye Taurat. Wa mathaluhum fil Injili, na mfano wao katika Injili, kazar'in akhraja shat'ah, ni kama mti uliotoa matawi yake madogo madogo, faazarahu, yakaenea yale matawi yakakua, fastaghladha, yakawa na nguvu, ule mti kana nguvu, fastawa ala suqihi, ukatulia sawasawa kwenye, yani ule mti ukatulia sawasawa kwenye kigogo chake kile. Yujibu zurra, mkulima akawa amefurahi. Liyaghidha bihimul kuffar, ili makafiri wawe na chuki, wachukie hilo. Mfano wa huu mti mdogo uliotoa matawi ukatiliwa nguvu na ukakua ukasimama sawasawa, ni mfano wa waumini, namna walivyokuwa kidogo wakapata nguvu mpaka wakanawiri, makafiri likawachukiza hili. Aya hii mufassiruna wamechukua dalili kwamba anayewachukia maswahaba ni kafiri, lakini bado twende mbele mwanzo. Allah subhanahu wa ta'ala akataja tena fadhila zao, akasema walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim. Hapa akiwahusisha watu wa Madina, wale ambao walikaa Madina na wakaamini kabla mtume hajawajia, kabla mtume hajaenda Uislamu ulifika Madina, wakaslimu min qablihim, kabla mtume mwenyewe hajafika Madina. Yuhibbuna man hajara ilaihim, wakawa wanawapenda wale watu wa Madina walioslimu kabla mtume kuja, ndugu zao muhajirun walipokuja waliwapenda sana. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, wala bwana mtume akiwapa kitu katika mali iliyopatikana kwenye vita, wao hawakupata dhiki wala hasad, walifurahia hilo. Mali wanapewa wale muhajirin, ansari hilo halikuwatia dhiki wala hawakupata tabu wala hawakuwa na hasad, walilifurahia hilo. Wayuthiruna ala anfusihim, bali wao wakawa wako tayari kujinyima nafsi zao kuwapa wenzao, walau kana bihim khasasa, hata kama kitu wanahitajia. Hizi ni sifa ndani ya Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu nazo masahaba radhiyallahu anhum. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaelezea tena wasabiquna alawwalun, na wale waliotangulia mwanzo katika Uislamu, minal muhajirina wal ansar, katika muhajirina na ansar wote masahaba waliotoka Maka na waliokuwa Madina. Walladhina tabauhum biihsan, na wale ambao waliofuata masahaba kwa wema. Masahaba ni wema, wakaamini kama alivyoamini masahaba, wakafuata menendo ya mtume na masahaba, wakawafuata wao kwa ihsan, radhiyallahu anhu. Hapa mufassirun wanasema hawa walladhina tabauhum biihsan ni wale ambao walisilimu nyuma ya hawa watu wa mwanzo. Kwa hivyo na yoyote katika umma ambao atafuata imani zao zile zile na kuwafuata kwa wema ataingia kwenye aya hii, radhiyallahu anhum. Allah akawawelea radhi watu wako ardhini, Allah ashawapa radhi na wengine washabashiriwa pepo. Waradhu anhu, na wao wakaridhika na thawabu alizowapa Allah. Wa a'adda lahum jannat, Allah akawaandalia maswahaba pepo, tajri tahtaha al-anhar, chini yake inapita mito, khalidina fiha abada, wanakaa huko milele. Dhalika alfawzu alazim, huku ndio kufaulu kukubwa.
Ndugu yangu Muislamu, aya hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala anabainisha ubora na fadhila na utukufu wa maswahaba radhiallahu anhum, na ile mambo waliofanya mazuri na malipo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuwapatia kesho siku ya Kiyama. Na aya hizi wanazuoni wanasema yaonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amesha waridhia, kuonesha hata kama mtu atafanya dhambi baadaye hatakufa na madhambi katika sahaba. Masahaba hawa hata kama atatokezea afanye dhambi hatakufa na madhambi mpaka ataleta tauba. Ndio Allah akawaria radhi, watakufa wakiwa wamepata tauba, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakubali tauba yao kwa sababu wao ni wa kweli. Kwa hivyo hizi ni fadhila za maswahaba ndani ya Qur'ani. Tutarudi kwenye khutba ya pili tuangazie fadhila za maswahaba kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu wa samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barur karim. Astaghfirullah. Alhamdulillahi alladhi yudha'ifu al-hasanat wa ya'fu 'anis sayyi'at wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafaihi al-arba'a Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi as-sahaba wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwallah, ittaqullaha wa kunu ma'a sadiqin. Ndugu zangu Waislamu, atuambie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tuchunge heshima za maswahaba, na akatutahadharisha kuwakosea maswahaba na kuwatia ila na kuwatukana. Akatuambia la tasubu ashabi, kwa sababu Mtume sallam kama alibashiri watakuja watu wadai Uislamu kwa kuwatukana maswahaba, na watu hao wako ndani ya umma, semi ndani ya Uislamu. Kwa sababu ukichukia sahaba liyaghidha bihimul kufar, atakayechukia maswahaba ni kafiri. Kwa hivyo wale ambao Uislamu wao wa urongo ni ela waseme Abubakar ni kafiri, Umar ni kafiri, Aisha ni mzinifu, hawa makafiri, wala hatuogopi kusema. Bwana Mtume anatuambia la tasubu ashabi, msiwatukane maswahaba zangu. Falau anna ahadakum, lo mmoja wenu katika sisi, anfaqa mithla Uhudin dhahaba, atatoa sadaka mfano wa jabali ya Uhud dhahabu, ma balagha muda ahadihim. Wewe leo useme nina dhahabu mlima wa Uhud nimeyatoa fi sabilillah, haifiki mtaa mahindi ama ngano ya alotoa kibaba sahaba. Kibaba cha ngano ni nusu kilo nafikiri, kama sikosea, ama chini yake. Sahaba kama alitoa ile ngano ama mahindi kwa ajili ya mtume wakati ule, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wewe toa jabali Uhud dhahabu, hufiki kile kibaba aliyotoa, walau nasifa, hata nusu yake hufiki. Wacha kufika kibaba chake cha mahindi aliyotoa yeye na ngano aliyotoa yeye, hata nusu yake thawabu zako za jabal Uhud hazimfikii yeye. Mtume akatahadharisha sallallahu alaihi wasallam kuwatukana maswahaba. Kila sifa zilotajwa ndani ya Qur'an, muttaqin, mu'minin, wa kwanza wanaoingia ni hawa maswahaba. Sifa yote ndani ya Qur'an unaiona, innal muttaqina fi jannati wa uyun. Ukisikia innamal mu'minuna, kalima cha mu'minuna na muttaquna ndani ya Qur'ani Wa kwanza ni maswahaba, sisi tutakuja baadaye kama Allah atatujalia. Kwa hivyo watu wa kwanza wanaoingia, ukisikia mwisho Allah amewajalia pepo, innal muttaqina mafaza hadaika wa anaba wa kawaiba atraba wa kasandiaka. Wao mwanzo ndio wale wale washapata, hawana wasiwasi. Mimi na wewe tutatafuta hiyo nafasi, na hatuwezi kupata hiyo kuingia na sisi kwenye muttaqin, kuingia kwenye mu'minun, kama tutakuwa ni kuwatukana wao. Tukiwatukana wao kwenye dini yao, tutatoka kwenye Uislamu. Bali sisi ni kuangalia walipita wapi, walifanya nini, si tujaribu angalau tuingie kwenye zile sifa zao na sisi. Kwa sifa zote unazoziona ndani ya Qur'an zinazungumzia waumini na wachaji Mungu wenyewe, hao mabwana wakubwa ndio wenyewe walolengwa. Mimi na wewe tuna kazi mpaka kufika hapo. Masikitiko makubwa, twajua kuna kundi la dai Uislamu Shia Ithna Asharia, Malindi wako pia, Mombasa, Lamu, East Africa. Ili wa Uislamu wao, ili mtu aingie kwao mpaka akubali Abubakar ni kafiri, Umar ni kafiri, Uthman ni kafiri, Aisha mzinifu, Hafsa. Hayo tushayajua. Ukiwaambia wale mashia wa hapa, nyinyi mwatukana maswahaba, ukwambia a sisi hisi bwana. Ukiangalia ile video clip ya ule kijana wa Kiarabu wa Lebanon, sijui Syria, atio kwenye ushia, aambia kubali kwamba mpaka ushuhudie anna Abubakar wa Umar wa Uthman wa Hafsa wa Aisha fi nar. Ukwambia a wale wameundwa wale, sio mashia kikweli. Ajabu leo kwenye Kenya, kwa Kenya, pwani mjini Mombasa, kiongozi wa tarika wanaodai kumpenda Mtume anatamka, anasema Muawiya alikuwa ni mzinifu. Mtakapopata video hii yangu mtaiona hiyo kama mjaiona. Tena anasema kwa kama kushashia tutasema. Anasema Abdullah ibn Ziyad ambaye aliongoza mauaji ya Hussein alikuwa ni mwanaharamu Muawiya. Jamani, mwanaharamu na baba aloza mwanaharamu, mwenye dhambi nani? Baba. Nataka kutoa tanbih, hakuna katika Ahlus Sunna wal Jamaa anayesema Hussein ibn Ali hakuuliwa dhulma. Aliuliwa dhulma, na Abdullah ibn Ziyad alifanya makosa makubwa, lakini si tutukane masahaba. Unamjua Muawiya wewe? Hata kucha ya Muawiya utaipata. Anasimama anasema Abdullah ibn Ziyad ni mwanaharamu wa Muawiya. Allahu akbar. Katibu wahyi rabbil alamin. Muawiya, Rasul alimchagua katika wale wenye kuandika wahyi. Mtu aliyokuandika Qur'ani inateremka na yadika. Wewe leo unatajara kumwambia alikuwa mzinifu, utamjibu nini Allah? Muawiya amekufa, atafufuliwa, na wewe umemwambia ni mzinifu, unaende mbele yake. Leo hii leo utamwambia mtu kweli ana mwanaharamu ajulikana ule wa fulani, hapa umwambie yu fulani mwanaharamu wa fulani, kutakalika msikitini, yeye na mtoto wake na familia yake, watu watapigana, au sio? Lakini Muawiya anatukana msikitini mbele ya hadhara katika matanga ya Huseini ambao wameyazua, na Waislamu wamenyamaza kimya. Lakini katika umma hatunyamazi sisi, wala nakhsha fillahi lawmata laim, hatuwezi kunyamaza masahaba akitukana. Sheikh Muhammad Nasr Bachu aliyekuwa hapa juzi na yeye tulikuwa naye, alielezea shirki na urongo ulio ndani ya Barzanji, ikawa we amemkosea mwanachuoni mkubwa, amemwambia ni mushrik nini, ambaye alikuja kwenye karne ya 14, alikuwa ni imamu wa Madina, lakini mwanadamu maneno yale si ya kweli. Nyinyi njoni mtuambie ni ukweli anatoka wapi, lakini ikawa ni kelele mpaka wanamkufurisha Sheikh. Tulinganishe Jaafar al-Barzanji na Muawiya bin Abi Sufyan, wanalingana? Tumemwombea dua, amwambia Allahumma ij'alhu hadiyan mahdiyan wahdi bihi. Mtume anaombea dua, dua ya mtume ni makbuli ama sio? Ama haitikiwi dua ya mtume?
Mtume anaomba Muawiya, ya Allah, mjalie mwenye kuongoza watu na yeye mwenyewe aongoke na watu waongoke kwa ajili yake. Mtu aliombewa dua na Mtume, uombeni mzinifu, tamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Kisha watu ambao walomzulia Mtume kina Jufri kusema Mtume amesema kwenye hadithi kwenye Muslim nizi kwenye chumba mimbari yangu, ukiambia huyu bwana amekosea, amemzulia Mtume, amemkosea heshima Jufri. Jufri hafai kukosewa heshima na Barzanji, lakini Muawiya sahaba Mtume ni sawa kutukana na watu nyamaza? La, hatuwezi kunyamazia batili hii. Na ndugu zangu Waislamu, kama nilivyosema na kusomea hadithi ya Mtume, law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim walau nasifa. Muawiya alikuwa ni sahaba Mtume. Wanasema wanazuoni wa tarikhi alislimu kabla fathu Makkah, wengine wanasema la, alislimu wakati wa fathu Makkah. Mtume akamchagua kwa ni katika waandishi wa wahi, na Mtume akamwombea dua awe ni mwenye kuongoza naye aongoke na watu waongoke kwa ajili yake. Kisha wewe unakuja kumwambia alikuwa ni mzinifu. Leo ukisema fulani ni mzinifu Malindi, wewe yule fulani hahukumiwi mpaka uthibitishe. Wali watu wanne walimuona akizini zina yenyewe, sio walimuona chumbani na mwanamke, alisimama na mwanamke yuenda nyumba fulani, walimuona akizini kama pete kwenye kidole. Leo unatajara kumtukana sahaba Mtume. Hivi Mtume sallam alikuwa na marafiki zake wazinifu akawapa Qur'ani waiandike? Ndugu zangu Waislamu, ama ni ushia unaenea kwenye watu wa tarika? Sababu tarika ndio mlango mashia waliopitia wakafika kwetu. Lamu kwa kuna ushia, ushia ulipitia kwa tarika. Na leo wale ambao ni viongozi wanadai kumpenda Mtume na wao waingia kwenye hiyo kumtukana sahaba wa Mtume. Ndugu zangu Waislamu, nimependa kutanabaisha kwamba maswahaba wana fadhila mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu walijitolea, wala zamani vita si ya kuviziana ufike pahala urushe risasi, la, ni upanga. Tumesimama pamoja hapa, unikate nikukate, wao wafa hivi. Ukiona risasi maana yake waweza kusema nipati yule, kampiga mtu bomu, wewe umelala nyumbani kwako, lakini ni upanga, umeshika upanga, mmeshika upanga, ameuliwa mwenzako na unaingia wewe, lakini hawakurudi nyuma. Faminhum man qada nahba wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Allah aliwajua hawa kwamba ni waumini wala hawarudi nyuma. Allah akawasifu, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah hawaridhii watu mpaka ajue kwamba hawa hata wakafanya makosa lakini watakufa na Uislamu wao. Na Muawiya amekufa na iman na dua ya Mtume, naye katika maswahaba wote pamoja na wenzake, na alikuwa ni katibul wahi. Kwa hivyo mtu asitake kuridhisha watu fulani kwa kuwatukana maswahaba kwa maslaha ya dunia. Dunia utaondoka siku moja. Una miaka 60, 70, ishi utakavyoishi utaondoka, lakini utaenda mbele ya Allah na umewakosea maswahaba. Na nikimalizia, kuwatukana maswahaba ni kuvunda dini. Ukisema Muawiya alikuwa ni mzinifu, ina maana Qur'ani iliandikwa na mzinifu, itakuwa Qur'ani na matatizo. Abu Bakar alikuwa ni kafiri, mnafiki, ina maana hii Qur'ani kutoka mtume ilipokea na watu waovu. Kwa hiyo Uislamu hauna ukweli, ni kuvunda Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, lazima tusimame imara wakati huu kuitetea sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutetea Qur'ani na sunna, kuwatea maswahaba, tupige vita bid'a na khurafat, na tupambane na mashia ambao wanataka kugeuza miji yetu ambayo ilikuwa ni ya sunna, kuwafanya wa mashia watoke katika Uislamu. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina wa ayyid bil haqqi a'immat al muslimin wa wafiqhum lima tuhibbu wa tarda. Allahumma a'izz al islam wal muslimin. Allahumma ansur man nasara dina Muhammad wa khudh man khadhala al muslimin. Allahumma arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Rabbana zalamna anfusana Wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat ya qadhi al hajat wa ya kafi al muhimmat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha ala ala'ihi washkuruhu ala ni'amihi wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salah.